Pacome Zouzoua amepindua ufalme aliokuwa nao Jean Charles Ahoua. Hii ni baada ya kuonyesha kiwango bora kwenye michezo mitatu ya mwisho. Kiungo wa Yanga Pacome Zouzoua amepindua ufalme wa aliyekuwa nao Jean Charles Ahoua wa Simba, ambapo awali kabla ya michezo ya mwisho Ahoua alikuwa akipewa nafasi kubwa ya kuzoa tuzo mbili kwenye Ligi Kuu Bara msimu huu, ambapo tuzo ya kwanza ilikuwa angeweza kuchukua tuzo ya mfungaji bora, lakini tuzo ya pili angepewa tuzo ya mchezaji bora wa ligi. Lakini ghafla mambo yamebadilika. Pacome alifanikiwa kufanya mambo makubwa kwenye michezo mitatu ya mwisho akifunga mabao mawili kwenye mechi dhidi ya Prison, huku akihusika kwenye mabao mawili mchezo dhidi ya Dodoma Jiji na kuhusika kwenye mabao yote mawili mechi kati ya Yanga na Simba, ambapo timu yake iliibuka kwa ushindi wa goli 2-0 mbele ya klabu ya Simba Sport Club, na hapo akawa tayari ameshapindua ufalme wa Jean Charles Ahoua ambaye awali ilisemekana kwamba anaweza kujizolea tuzo hizo kama ambavyo ilitokea kwa msimu ambao ulipita, na ndipo ambapo Pacome akaweza kutumia mbinu na akili hizo kwenye mechi tatu ambazo zilikuwa zimebaki, na ndipo ambapo katika hizo mechi zilizobaki Jean Charles Ahoua yeye akawa amelegea kidogo, na ndipo ambapo ufalme wake ukaweza kuangushwa na ukachukuliwa na Pacome Zouzoua ambaye kwa sasa anategemea kuwa the MVP wa ligi iliyomalizika hivi karibuni. Badala yake Jean Charles Ahoua ambaye amehusika, ambaye yeye mpaka sasa atachukua kiatu cha mfungaji bora kwa kuwa ameshafunga magoli 16 mpaka ligi inapoisha, na huku wanaofuata wakiwa na magoli 14, wakiwa na magoli 14 na wengine 13. Hivyo ilitegemewa kwamba Jean Charles Ahoua aweze kuwa mfungaji bora, lakini pamoja na kuwa mchezaji bora wa ligi kuu yani MVP, lakini ghafla mambo yakaweza kubadilika baada ya Pacome kuweza kuonyesha kiwango kizuri zaidi kwenye mechi tatu za mwisho ambazo zilikuwa zimebakia, ambapo mechi hizo ilikuwa ni mechi baina ya Prison, ambapo Prison alikubali kuchezea kichapo cha goli 5-0 mbele ya Yanga, lakini Dodoma Jiji ambao nao waliweza kuchezea kichapo kitakatifu kwa mbele ya klabu ya Yanga, na mwisho kabisa wakaweza kuwanyuka klabu ya Simba, huku Pacome akiwa anahusika kwa magoli 2-0 mbele ya watani zao.